Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika.
Hofu iliyokuwa ikiwakumba wakazi wa mikoa ya Kusini hasa iliyopo mpakani mwa Tanzania na Msumbiji imepungua kwa kiasi kikubwa baada ya kimbunga Kenneth kuelekea kusini mwa Msumbiji. Hayo yamesemwa na mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA Dr. Agnes Kijazi akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuhusu mwenendo wa kimbunga hicho.
Tathmini ya kimbunga kile. Mara ya kwanza tulipotoa taarifa hii kilikuwa kiko kwenye level ambayo hakijafikia kimbunga na kilikuwa bado hakijapewa hata jina, ambapo ule mgandamizo wake wa hewa ulikuwa ni hectopascal 1006. Lakini baadaye level ya pili utaona kwamba kiliendelea kuongezeka nguvu na kikafikia kwenye level ya mkandamizo wa hewa ule mkandamizo mdogo ulikuwa 998 hectopascal kama tunavyoona katika picha hapo, na upepo ulifikia kilomita 70 kwa saa. Lakini ule mzingo, yani mzunguko ule ambao ungeweza kuwa na athari, ulikuwa umefikia kwenye kilomita 250 mpaka 300. Na kimbunga kile kilikuwa kinasogea kikielekea katika pwani ya nchi yetu, hasa Mtwara. Kilikuwa kiwe pale kwenye mpaka kati ya Mtwara pamoja na Msumbiji. Lakini siku iliyofuata ambayo ilikuwa ni tarehe 24, kimbunga kiliongezeka nguvu, na kwa upande wa kimbunga kinapoongezeka na kasi ya upepo iliongezeka kufikia kilomita 130 kwa saa, na kimbunga chenyewe kilikuwa kimesogea sana karibu na pwani, ilikuwa yapata latitude 115 mashariki na longitude 45.2, 45.2 mashariki. Zile latitude ilikuwa ni kusini, 115 kusini. Na siku ya tarehe 25 kimbunga kiliendelea kusogea, lakini unaona sasa mwelekeo wake kwamba kinaelekea zaidi kusini. Lile eneo ambalo lina rangi nyekundu ndio eneo ambalo linaonyesha kwamba ni eneo ambalo lilikuwa na nguvu zaidi katika kile kimbunga. Kwa hiyo tarehe 25 ilifikia mkandamizo mdogo wa hewa ulifikia 934 hectopascal kwa kipimo ambacho tunatumia, na upepo ulikuwa unatarajiwa kufikia mpaka 230 kilomita kwa saa katika eneo lile sasa la kimbunga. Lakini ule mzunguko ambao sasa ungeweza kuwa na athari uliongezeka hadi kufikia kilomita 600. Sasa hizi ukiona jinsi zilivyo, kilomita 600 kutoka eneo hilo ilikuwa inachukua mpaka eneo kubwa la pwani yetu ya kusini, Mtwara mpaka Lindi, lakini pia mpaka baadhi ya maeneo ya Mtwara. Leo tarehe 26 unaona hali ilivyo, kimbunga kile kimeingia sasa, kiko ndani ya ardhi ya Msumbiji na kimeenda kusini zaidi. Kwa hiyo kiko kwenye mahali ambapo kile kimbunga kipo, longitude ni 39.6 mashariki katika eneo lile ambapo kipo sasa hivi, lakini kiko kusini ambapo ni kama latitude 12.4 kusini. Endapo kitarudi tena baharini na kuweza kuwa tena na athari, tutaendelea kutoa taarifa. Ni vizuri wananchi wakaendelea kufuatilia taarifa za hali ya hewa ambazo tunaendelea kuzitoa na tahadhari ambavyo wamechukua hatua katika kipindi hiki.
Naye mkurugenzi wa idara ya uratibu wa shughuli za maafa ofisi ya Waziri Mkuu Kanali Jimmy Matamwe amewashukuru wakazi wa mikoa hiyo kwa ushirikiano wao wa kukabiliana na hali hiyo.
Napenda kuchukua nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuepusha na maafa haya ambayo endapo yangetokea yangeweza kugharimu maisha ya watu. Halmashauri 11 zingeweza kuathirika. Kimbunga hiki kingeweza kupiga mpaka Ruvuma, wilaya ya Tunduru, na ilionekana kwamba ingeweza kuathiri Watu karibu 1,175,000. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametuepusha. Nawashukuru pia wananchi, kila mmoja kwa dini yake, kwa kusimama imara kuomba. Sio kwa akili zetu tumeweza kuepukana na hiki kimbunga, lakini naamini kwamba kila mmoja alisimama kwa nafasi yake, aliomba na hatimaye kimbunga hiki hakikutokea na tumebaki kuwa salama. Vile vile niwashukuru wananchi wa Ruvuma, Mtwara pamoja na Lindi kwa kutoa ushirikiano kwa kamati za maafa ambazo tulimekuwa tukiwasiliana nazo, tukizipa maelekezo, kamati za maafa, kamati za ulinzi na usalama ambazo zilisaidia. Wananchi wametoa ushirikiano kwa kuitikia mwito, kwa kuchukua tahadhari na maelekezo ambayo wamekuwa wakipewa na mamlaka hizo. Kwa hiyo tumeona kwamba kwa ile spidi ya upepo ambao ameeleza mkurugenzi hapa, kilomita 60 kwa saa, ambao ulikuwa unatokea baharini, kwa kutii kwa wananchi tumeweza kuokoa maisha ya wavuvi na wale waliokuwa kando kando mwa bahari wakiendesha shughuli zao. Kwa hiyo niwashukuru sana wananchi na nitoe mwito kwao kwamba tuendelee kushirikiana. Tunaposikia taarifa za tahadhari, basi tuchukue hatua ili kujiepusha na madhara ambayo yangeweza kutokea.
Subscribe MCL Digital.